Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine njema nzuri ambayo Mungu wetu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Mungu anayekuwazia wewe mipango mizuri. Najua yeye anafurahishwa na kustawi kwako. Yeye anafurahishwa na ongezeko lako. Ndio maana kila siku anakufundisha ni nini ulio wajibu wako, ni nini iliyo nafasi yako katika kuyafanya mambo haya yawe halisi maishani mwako kupitia neno lake. Na siku ya leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako. Neno linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Maandiko matakatifu yanatuonyesha ya kwamba imetupasa kutokufuata namna ya dunia, kutokufuata dunia inavyofikiria. Unajua, kwa kawaida ulimwengu una namna yake ya kufikiria, namna ambayo imezoeleka kutatua kila changamoto. Mfano, mtu anapoumwa kiulimwengu tunafahamu ya kwamba ni lazima aende hospitali akapate tiba, na kama ugonjwa wake utakuwa hauwezi kutibika hospitali, basi huyo mtu inabidi akubali tu matokeo na asubiri kufa. Lakini tunapokuja katika neno la Mungu tunakutana na uponyaji. Ndio maana ukiangalia Yesu haitwi tabibu, Yesu anaitwa mponyaji. Na hospitali hawasemi wanaponya, hospitali wanasema wanatibu. Hospitali wanabashiri ugonjwa, alafu kisha wanakupatia dawa kwa kadri wanavyojua. Lakini Yesu habashiri ugonjwa, Yesu anaponya. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya namna dunia inafanya mambo na namna Yesu anafanya mambo. Lakini haswa ambacho nataka nikiongelee katika somo hili fupi la leo ni kwamba neno linasema ili mpate kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu. Tunaona neno hakika likiwa linamaanisha ya kwamba kujua kitu pasipo kuwa na shaka. Neno la Mungu linatuambia sisi kama watoto wa Mungu, kama wana wa Mungu, maadamu tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi ni lazima tujue bila shaka ni namna gani ya kuenenda katika hii nuru ambayo tumeipokea. Unajua, unapojiunga na kozi yoyote, mfano ya darasani au ya chuo au ya eneo lolote, kabla ya kujiunga ile kozi huwa wanakupa mtaala ya kwamba hiki ndicho utakachosoma 1, 2, 3. Kwa hiyo kipindi unasoma unajua ya kwamba nikitoka hapa naelekea sehemu fulani, mpaka nikifika hapa nitakuwa nimehitimu. Na vivyo hivyo katika maisha yetu ya wokovu, baada ya kuokoka, neno la Mungu linatupa mtaala, linatupa mwongozo kuhusu namna gani ya kuenenda. Ndio maana sehemu nyingine inasema nao hutoka nguvu hata nguvu, kutoka utukufu hata utukufu. Ina maana maisha yetu ya kila siku lazima yawe maisha ambayo yana uhakika wa kujua kutoka hapa ninaenda hapa, hiki kinakuwa hiki na vile kinafanya vile. Tuchukulie mfano mdogo katika maisha yetu ya kila siku. Tunapokutana na labda na changamoto ya afya, mfano tunapokutana labda mtu anaumwa malaria. Kwa kawaida mtu anapoumwa malaria moja kwa moja anaenda kupima, akishagundulika kuwa ana malaria huwa anaenda kuchukua dawa. Tunafahamu wote dawa ambazo zinatumika kutibu malaria, dawa aina ya mseto au dawa kama Metakelfin au Fansidar. Hizo ndizo mara nyingi tunazotumia kwa ajili ya kuponya malaria. Hakuna mtu ambaye anaumwa malaria alafu tukasema tutakuandikia antibiotics. Hakuna mtu ambaye anaumwa malaria tukakwambia basi nenda kanywe maji yenye chumvi nyingi. Hapana. Ukishafahamika unaumwa malaria basi utapewa dawa husika. Hiyo inamaanisha katika ulimwengu wa kawaida wa wanadamu watu wanajua kwa hakika nini kinatoa utatuzi wa aina fulani. Na mimi ninaamini vivyo hivyo katika masuala ya kiroho, watu wa Mungu wanatakiwa wajue kihakika ya kwamba nikikutana na changamoto hii ninafanya 1, 2, 3 napata utatuzi huo. Nikikutana na changamoto ya aina hii basi nafanya 2, 3, 4 napata utatuzi. Badala ya kuwa watu wa kubahatisha matokeo katika ulimwengu wa roho, tunatakiwa tuwe watu ambao tunayafanya mambo kwa makusudi, kwa hakika tunapata matokeo. Na huo ndio haswa ujumbe ambao ninakuhamasisha nao siku ya leo, ya kwamba hebu tujifunze katika Mungu, tujifunze zaidi kuhusu neno la Mungu, tumjue Mungu zaidi, ili tunapokutana na changamoto, badala ya kupiga makelele, badala ya kusimulia watu wote, basi tufanye kwa hakika, tufanye mambo hatua baada ya hatua, tukiwa tunajua tukifanya hivi yanatoa matokeo fulani. Tusiwe watu wa kubahatisha mambo ya kiroho, bali watu wenye kujua nini cha kufanya ili kupata matokeo maalum uliyokusudia. Kwa kusema maneno haya, naomba nikupe na changamoto hiyo. Hebu kaa, jifunze neno la Mungu, kuwa katika neno ili upate kujua namna ya kuenenda kwa hakika. Mungu akubariki, uwe na siku njema.